Ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Supa Media. Pengine hii ni habari ambayo inamhusu Humphrey Polepole ambaye hivi sasa anahitajika na jeshi la polisi. Ndugu Misime ameweza kufafanua kuhusiana na jeshi la polisi kumuhitaji Humphrey Polepole. Mimi nanukuu baadhi ya maneno ambayo yamefafanuliwa. Nanukuu sasa. Baada ya kufungua jalada na kuanza uchunguzi, jeshi la polisi mbali na kukusanya ushahidi limekuwa likifanya jitihada za kumpata ili aweze kutoa maelezo, ushahidi na vielelezo vitakavyothibitisha tuhuma hizo ili kuwezesha hatua zingine za sheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria, na ndivyo utaratibu wa kisheria ulivyo, ameeleza David Misime, msemaji mkuu wa polisi. Jeshi la polisi limemwelekeza afike katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai ili aweze kutoa maelezo, ushahidi kuhusiana na tuhuma hizo ambazo amekuwa akizitoa kwa umma kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Humphrey Polepole. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hayo ni maneno ambayo kayasema Misime kwamba Humphrey Polepole inabidi sasa afike katika jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi kulingana na tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, pia kuhusiana na tuhuma za makosa ya jinai. Wote mnafahamu ya kwamba Polepole amezungumza maneno mengi kuhusiana mpaka kifo cha Magufuli na mambo mbalimbali. Sasa huyu David Misime anasema kwamba wanamhabarisha Polepole afike katika ofisi za mkurugenzi ili aweze kutoa ushahidi, ili waweze kufanya uchunguzi zaidi, kwa sababu jalada tayari wao wameshalifungua kuhusiana na mambo ambayo anayazungumza. Hivyo wanafanyia uchunguzi, wanataka na ushahidi mwingine au toe yeye mwenyewe Polepole, alafu hatua nyingine za kisheria zifuate kwa kile ambacho yeye mwenyewe Polepole alikuwa amekizungumza, kwa maana yake wale watu ambao walikuwa amewazungumza huyu Humphrey Polepole. Kwa hivyo Misime tayari ametoa taarifa hiyo. Mtazamaji wa Bongo Supa Media, je, unadhani Polepole anaweza akaja nchini na kutoa ushahidi kwa polisi ama ataendelea kubaki huko huko aliko? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment, lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.